Ladies and gentlemen, chapter nyingine ya Insta Story inafunguliwa na ukurasa mpya kabisa. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo. Platform ya YouTube ni Thinkers TV, maneno mekundu unaweza subscribe ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Story ya kwanza ambayo imeenda viral kwenye platform ya Instagram ni story ya kwake Diamond Platnumz. Moja ya posti ambayo imezua comment nyingi sana. Hii ni baada ya jana tunafahamu kwamba Harmonize aliachia ngoma yake inaitwa Uno na ilikuwa official release kuweza kufanya pia media tour sehemu tofauti tofauti kama EFM, Clouds FM, Times FM na sehemu nyingine. Lakini sasa baada ya hapo maswali yalikuwa ni mingi na gonjwa kubwa, na kuna moja ya swali ambalo liliulizwa Harmonize kwamba sehemu ambapo umetoka ama record label ambao umetoka sasa hivi mawasiliano yakoje? Akasema kiukweli kwa sasa hivi mawasiliano hayako vizuri. Lakini kikubwa ambacho tumekiona jana, Chibu Dangote kwenye tweet yake aliweza kutweet akaandika "Uno in fire, let's support him." Ilikuwa ni mida ya saa 1 dakika 19 tarehe 24 inasoma Oktoba 2019. Comment zikawa ni nyingi za wananzengo, lakini kubwa zaidi watu wakaona kama Diamond hawezi kusupport mziki wa Harmonize baada ya kutoka kwenye ile lebo. Lakini kuna watu wengine pia walisema kwamba ni editing. Haikuwa hivyo. Tweet ya Diamond Platnumz kwamba Uno ni fire, let's support him ilikuwa ni kama editing, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba imeenda na support ilikuwa inazidi kuendelea. Chapter nyingine ya Insta story tunafungua ukurasa wa Shilole na ni miongoni mwa story ambayo inaenda pia kwa kasi zaidi kwenye platform za Instagram. Hii ni baada ya Shilole kuweza kufanya mahojiano kwenye kipindi kimoja kinaitwa Kikangoni. Moja ya swali ambalo ameulizwa na kulijibu ni kuhusiana na swala zima la Juma Jux. Aliweza kumwahidi kwamba Shilole kati ya watoto wake ambao wanao atamsomesha mmoja mwaka mzima, lakini Shilole anatufungukia na kusema kwamba mpaka leo hii hajaona kitu chochote kile cha Juma Jux.
Unajua ahadi siku zote ni ya deni.
Yeah.
Jux aliniahidi siku ya harusi yangu atasomesha mtoto wangu mmoja kulipia ada. Mpaka leo Jux kaingia mitini.
Yes,
Jux lipa ada, ahadi ni deni ujue.
Hata daftari ambalo ameahidi kwamba atamsomesha huyo mtoto hakuweza kuona. Hizo ni story ambazo pia zimeweza kuleta comment nyingi sana kwa watu kusema kwamba jamaa aliongea ili kujimuomba fai pale kwa watu alafu akapita na kushoto. Kwa hiyo alichokihitaji Shilole ni kuweza kumwomba Juma Jux aweze kukamilisha ahadi yake kuweza kumsomesha mtoto. Ahadi ni deni, tunalifahamu hilo eh? Yeah, hiyo ni miongoni mwa story pia ambazo imeweza kutrend kwenye platform ya Instagram. Alright, another story ni kuhusiana na masuala mazima ya media. Sasa hivi kumekuwa na moto mkubwa ambao unawaka, creativity na masuala kama hayo ndio ambayo yanahitajika. Kubwa zaidi kwamba Steven Nyerere amekuwa official presenter wa EFM na leo tumeona amekula kiapo. Hii ni baada tu ya kuweza kuchukua nafasi ya Maulid wa Kitenge kwenye kunyumbulisha na joto la asubuhi pale. Alichokifanya jana, Steve Nyerere alikuwepo na baada ya hapo akaona kwamba huyu ana fit na anatufaa kabisa kwenye masuala haya. Kwa hiyo leo amekula shavu EFM na kuweza kula kiapo kwamba ataitumikia kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo Steve Nyerere ni miongoni mwa watangazaji wapya wa EFM ambao wamekula mkataba.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa EFM Radio na kulitumikia Joto la Asubuhi kwa moyo wangu wote, kwa voko zangu zote, kwamba nitanyamvua nyamvua na kunyumbulisha magazeti yote hata kama ya English and Kiingereza.
Story nyingine ya Insta story ni kuhusiana na Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz kutokea pale Wasafi WCB. Story yake bana ilikuwa ni jana baada ya Harmonize kutoa ngoma yake inaitwa Uno. Salamu alichokipost, kuna picha aliposti ikazua gumzo sana Instagram, watu wakapost. Aliposti picha ambayo ni ya nyuma kidogo, ameshika cigarette huku akiwa anaangusha kicheko kama kicheko fulani ambacho labda mtu inawezekana amefanya kitu lakini so kwa ukubwa ule ambao watu wanategemea namna hivyo. Watu ndio walivyoichukulia hivyo, au sio? Comment zikaja kwa wananzengo kwamba oh, Salamu sasa hivi hakupendezewa ama hakuikubali alichokifanya Harmonize kwa yani utoaji wa ngoma, kwamba promo inawezekana ikawa ni kubwa lakini ngoma haikuwa kwa ukubwa ule. Sio maneno yangu, ni maneno ya wananzengo ama comment za wananzengo zilikuwa ni nyingi, na baadhi ya kurasa mbalimbali wakachukua kaipost wakasema jamani, picha ya Salamu baada ya kuweza kutoka kwa ngoma ya Harmonize ya Uno na harakati kama hizo, na asilimia kubwa mapresenter wengi pia wameweza kusupport ngoma. Ni miongoni mwa mapresenter ambao waliweza pia kuliongelea hili.
Presenter mmoja wa East Africa TV na East Africa Radio anaitwa TBY 360 aliweka swali Insta story akasema mwenye swali lolote aniulize. Kuna jamaa mmoja akaja akamuuliza, mzee, kati ya Chibu na Harmonize ni nani ambaye unamkubali? Alichokijibu yeye akajibu akaandika Uno, means Uno ni ngoma ya Harmonize. Kwa hiyo jibu likawa ni Harmonize. Kwa hiyo ni moja platform nzuri kwake, lakini mwisho wa siku pia picha ya salamu ikazua gumzo kubwa pia kwenye platform za Instagram. Bana, mpaka hapo tumekata ule utepe na tunaofunga pia wa Insta story katika siku hii ya leo. Mimi naye tukutane kesho, na make sure pia unazidi tu kubonyeza hiyo alama ya subscribe hapo, maneno mekundu ya kliki hayo. Pia halikadhalika usiache kuikliki hiyo kengele kupata notification kila baada ambapo tuna upload video yote ile kwa masuala mazima ya entertainment, sports, politics, economics, yani vyote hivyo, stories zote tutaweza kuzipata kupitia platform YouTube yetu. Mpaka next time, ciao.